Zaidi ya kuwa ya kwamba watetea wa Kenya kwa kila jambo, sisi kama wanajubilii pia alitutetea sana wakati chama chetu kilikuwa kinanyakuliwa, na alisimama kitete na sisi, na bila baba hatungekuwa na Jubilee siku ya leo. Kwa hivyo tumekuja tu kusema pole na pia to remember that what he stood for. And I believe that the best way that we can remember Baba is to continue with the fight for the good of the common man or the common person, because that is what he did all through his life. Na wengi ni wale hawakumfahamu, wengi hawakumfahamu. Uhuru Kenyatta was able to capture who Baba was to this country. Kuna wale walikuwa wanamfikiria yeye ni is a tribalist, but he wasn't. Wale walikuwa wakifikiria he is a divider, but he wasn't. Kuna wale walikuwa wanafikiria kwamba alikuwa akifanya mambo ajifaidi kwa fedha. That was never his goal. He was always there for the people. Na hii kitu yake ya kuongea akifanya mkono namna hii, when you are in the room with him, was a very warm thing, and he used to welcome all of us. When we were in Azimio, whenever there were disagreements, akikaa pale kwa kiti, within some 5-10 minutes, nyinyi wote mmeelewana na mmeenda mmepata safari. Kwa hivyo sisi kama Jubilee na pia wanaazimio, this is a sad moment for us, but we thank God for those of us who are able to work with him and we got to understand him. And I can tell you, we are here in Kisumu because of who Baba was. That is what has brought me here in Kisumu.